Sekta yetu ya madini kwa mchango mkubwa kwenye taifa letu na maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Mfano mzuri ni wale mliozaliwa au kukulia Geita, mmojawapo nikiwa mimi Mheshimiwa Waziri. Ni madini yameibadilisha Geita. Ukiona utajiri ulioko Geita, ni madini yamebadilisha maisha ya watu. Kila unachokiona Geita kwa sehemu kubwa ni madini yamechangia katika kuleta mabadiliko haya. Ustawi wa sekta nyingine ikiwemo kilimo, viwanda, uwepo wa mabenki, ujenzi, kilimo na usafirishaji, mawasiliano na msambao wa nishati na barabara havikuja kwa bahati mbaya, kwa kiwango kikubwa vimechagizwa na uwepo wa sekta ya madini. Mheshimiwa Waziri, sekta ya madini kwenye mkoa huu ndiyo moyo wa uchumi. Wewe umekabidhiwa jambo muhimu la kuendeleza sekta hii na hivyo kuendeleza uchumi wa watu wetu. Serikali ya awamu ya sita itaendelea kuweka mikakati ya uendelezaji wa sekta ya madini katika mnyororo mzima wa thamani kwa kuzingatia maendeleo ya mchimbaji mdogo, mchimbaji wa kati, mkubwa pamoja na wafanyabiashara wa madini ili kushamirisha shughuli za uwekezaji. Nimesikia vile vile uchenjuaji wa madini unaundiwa kanuni mpya. Nataka niwatie, kamilisheni haraka kanuni hizi ili wachenjuaji wa madini na wao waweze kutambulika, waache kuwa wanaonekana kama watu waliopangishwa kwenye nyumba ya baba mwenye nyumba mkorofi, wajione kama Watanzania wa daraja la juu, na mwisho wa siku waongeze kodi kwenye nchi yetu. Ndugu washiriki, zima ya serikali iwasha kuwa wananchi wanatumia kila rasilimali zao wenyewe kujiletea maendeleo bila kujali itikadi za kisiasa, kikabila, kwani swala la maendeleo linahitaji ushirikiano na mshikamano wa watu wote. Serikali imewezesha ushiriki wa Watanzania kwenye mnyororo mzima kwenye sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya madini. Kutokana na juhudi hizo, maboresho ya shughuli za serikali yaliyofanywa katika kusimamia sekta ya madini hasa migodi, serikali imeamua kubidhaisha kila aina ya fursa iliyopo kwa manufaa ya Watanzania. Nitoe wito kwa Watanzania wote wakiwemo hapa Geita kutumia fursa ya uwepo wa utajiri huu kuchangamkia fursa. Tuache kuwa watu wa kusema, tuwe watu wa kutenda. Serikali ipo kuwahudumia, serikali ipo kuhakikisha kwamba mnafanikiwa. Ndugu zangu, ninafahamu Benki Kuu ya Tanzania imepewa wajibu wa kuanzisha hazina ya dhahabu hapa nchini na tumeshachukua hatua kubwa. Nimefurahi leo kupata taarifa kuwa tayari Benki Kuu ya Tanzania imeshanunua kilo 400 na imesafisha kwenye viwanda vyetu vya ndani. Naomba niwapongeze kwa kuhama kwenye kusema na sasa kutenda. Niwaombe, wekeni mkakati wa kununua kila aina ya dhahabu kwa bei ya soko. Wafikieni wachimbaji wadogo kokote waliko. Wachimbaji wadogo hawahitaji maneno, wanahitaji pesa. Muwe na pesa, wafateni waliko, wapeni elimu. Watawaletea kila gramu wanayoichimba, watawaletea kila kilo wanayoichimba, hata tani mlizosema mtazipata, mradi muwe na mkakati mzuri wa kuwafikia. Msipofanya hivyo, mtatumia mabavu na sheria na hazitawasaidia. Wafanyeni rafiki, waendeleeni kupitia vyama vyao na muitumie wizara yetu ya madini ambayo ina muunganiko mkubwa wa wachimbaji wetu. Sasa ndugu zangu, nimepewa kazi ya kufungua maonyesho haya, na mimi bahati mbaya sana ninaweza nikajikuta nimesema mengi. Nataka nimalizie kwa kushukuru tena. Kwanza kuwashukuru kwa zawadi mlionipa na kuwashukuru kwa nyimbo mbalimbali na vikundi vilivyotumbuiza, kwaya AIC, Zuchu aliyeimba na kikundi cha kina mama ambao wakati wote wametufanyia mshamsha. Ninawashukuru tena kamati ya maandalizi mlioandaa shughuli hii nzuri na ya mfano. Nataka niwatie moyo kwamba inawezekana mahali fulani mmekwazana wakati wa kutekeleza majukumu yenu. Msivunjike moyo, sababu ninyi ni binadamu, kuna mahali mtatofautiana kwa fikra na utendaji. Vumilianeni, mmalize maonyesho haya. Mtumie fursa ya kukwazana kwenu kuboresha maonyesho yajayo, lakini muhimu zaidi kuifanya sekta hii iweze kwenda kwa kasi kubwa. Kwa watumishi wa umma, nimeyasikia maneno ya waheshimiwa wabunge.
Waliozungumza na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, ninawaomba, serikali ya awamu ya sita inatutaka watumishi wote wa umma kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti, kuwapa nguvu wasiokuwa na nguvu, kuwapa matumaini waliovunjika moyo, lakini kutatua kero za watu wanaokerwa. Kero zilizotajwa zote hapa tujue ni kipimo chetu katika utendaji wetu. Kila mtu kwa nafasi yake, kila mtu kwenye ofisi yake ajue Watanzania wanatutathmini kila siku utendaji wetu. Tujipime kila wakati yale tuliyopangiwa kufanya kama tunayafanya kwa Watanzania waridhike. Sisi kama wasimamizi wa sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya madini hatutachoka kuwakumbusha wajibu wao, na wale ambao wataregalega tutatafuta kila aina ya sheria tulizonazo kuwakumbusha wajibu wao, na mwisho wa siku Watanzania walio vijijini, wale ambao bado wanakaa kwenye lindi la umaskini, maisha yao yaweze kubadilika. Na hili litawezekana tu kama Watanzania walio maskini kabisa walioko vijijini, hao tutawapa kipaumbele. Fedha zinazotolewa na serikali ziende kule. Ule mchezo wa fedha zinatolewa na serikali alafu wanatokea watu wanakaa na hizo. Jaribuni shughuli nyingine. Kwa serikali ya Samia Suluhu Hassan haitamvumilia mtu awaye yoyote atakayeleta kisingizio cha kukaa na fedha ambazo zimeletwa kuwahudumia Watanzania, lakini kwa maksudi zimewekwa kwenye account halafu haziwafikii Watanzania. Naomba tuendelee kuhakikisha kwamba wananchi wanahudumiwa. Mwisho kabisa, kwa Wizara ya Madini, ninawaomba mjue kwamba katika makundi ya wachimbaji madini, kundi moja muhimu wanaitwa wachimbaji wadogo. Jueni nguvu ya Watanzania ni hawa wachimbaji wadogo. Wakuzeni, wafanyeni wajione Watanzania wa daraja la juu. Mkiwakuza hawa, mtakuza uchumi wa ndani, mtawafanya watu wengine waje. Wizara yako ya Madini, Mheshimiwa Waziri wa Madini, imekuwa mwalimu wa nchi nyingi za Afrika kuja kujifunza namna wanavyosimamia wachimbaji wadogo. Ninaomba endeleeni kuwapa msukumo mkubwa, wasikilizeni kero alizozisema rais wa wachimbaji wadogo, ikiwemo 2% ya TRA. Chukueni muda, nendeni mkawafundishe, mwambie maana yake ni nini. Na mamlaka ya mapato ya Tanzania, msifurahie kukusanya kabla ya kutoa elimu. Nendeni mkawape elimu juu ya hiyo 2% wailipe wakiwa wanafurahi, kwa sababu tumeitaja kwenye sheria na hata hao wachimbaji wadogo wenyewe waliipendekeza wenyewe kwenye majadiliano tulikuwa tunayafanya. Hili la vigingi na mipasuko, nataka nikupe maelekezo Waziri wa Madini. Tumelifanyia kazi na GGM mko hapa mnanisikia. Nataka niwaambie hakuna heshima yoyote mtakayoipata kama mtachimba dhahabu kwenye maeneo ambayo watu bado wanalalamika. Mahusiano yenu na wananchi wa Geita yatawafanya Watanzania wawape sapoti kwa kila mradi mlionao, na sisi serikali tutaendelea kuwaunga mkono. Hii hadithi ya kutoka mwaka 2008 2012 kwenda kila wakati 15 mwezi wa 9 tulimaliza. Na Mheshimiwa Waziri, naomba ulifuatilie. Ulifuatilie kwa sababu mimi nafahamu kuna ubishani, kuna ubishani, kuna ubishani. Watanzania hawa hawataki kusikia tunabishana nini, wanataka suluhu ya matatizo yao tu yamalize. Ndugu zanguni, nimefurahi sana.